Dozen Selection.
Hello, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection DS Sports, naitwa Malkia wa Soka. Leo tunaenda kuzungumza mengi ikiwa ni kuendelea kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara ambapo Dar es Salaam Derby itaenda kurindima muda sio mrefu. Mimi nimefanya kwamba nimekutana na mashabiki Young Africans pamoja na Azam FC, Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tunafahamu Yanga na Azam ndio timu ya kwanza ambapo itaenda kutumia uwanja wa Mkapa katika michuano ya ligi kuu ya NBC mara tu baada ya uwanja kuanza kufanyiwa marekebisho. Wana mengi ambayo tutaenda kuzungumza, nikwambie tuendelee kusalia nasi Dozen Selection ambapo tutaenda kufahamu mengi. Kennedy ni shabiki wa Azam, lakini kwa upande wa Samuel na shabiki wa Mwananchi. Yaani anze na wenye nchi. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima za wewe?
Mimi niko poa kabisa.
Okay.
Wanakuambiaje Young Africans?
Kwanza sisi slogan yetu tunasema daima mbele nyuma mwiko. Tunaenda kucheza na Azam FC leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes.
Tunarudi nyumbani, ni muda mrefu sana tangu ligi zimeisha tukicheza nyumbani. Kwa hiyo leo tunaenda kuonyesha Azam kwamba sisi ni watu wakubwa kwao, hawatuwezi kwa lolote. Kwa hiyo tunaenda kwenda kusaka pointi tatu za muhimu.
Sawa, hiyo ni Samuel, lakini pia Kennedy shabiki wa Azam. Mambo vipi?
Mambo fresh sana.
Uko poa kabisa. Umejipangaje?
Fresh.
Yanga anakuambia daima mbele mbele nyuma mwiko. Azam mnasemaje?
Nimwambie tu nyuma mwiko kwamba akumbuke gemu ya Azam na Yanga haijawahi kuwa nyepesi.
Yes.
Game zilizopita hapo chache ambazo tumecheza nao, wakumbuke kabisa. Kuna game ile ambayo tulidraw 2-2 ile. Ukumbuke alimuingiza Faisali nani kipindi cha pili ile sub ndio akaenda kuchomoa zile goli mbili zile. Au Faisali yule si tunaye sasa hivi. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia.
Faisali anaye wananchi wamuogopi. Kuna Faisali, kuna Yannick Bangala. Hamnaenda kukutana nao leo mara tu baada ya kuachana nao. Wanacheza dhidi ya mpinzani wenu kwa leo. Mmejipangaje?
Kujipanga vizuri. Wachezaji waliosema ni wachezaji ambao walikuwa kwetu.
Ndio.
Unajua mtoto mdogo bana akilia wembe mpe. Kwa hiyo tumewapa Bangala, tumewapa Faisali. Tunawajua watoto wa nyumbani. Mechi ya mwisho nakumbuka tumecheza nao tumempiga 3-2 nyumbani na nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo hana Azam hana cha kutusumbua kwenye mechi 4 zilizopita za ligi kuu tumempiga 3, amesale 1. Kwa hiyo hana cha kuongea zaidi ya kusema ataongea kwamba Yanga nini, lakini sisi leo tunaenda kusaka point 3. Kwa hiyo ina maana akae kwa kutulia yeye bado kabisa, yani bado ni mdogo, asianze kuhangaika, yeye bado ni mdogo sana. Kwa hiyo Yanga leo tunaenda kusaka point 3 muhimu. Tuna wachezaji wetu ambao wako vizuri. Wameshajipanga vizuri, hakuna kutusumbua.
Kuna Bajana katikati lakini umesahau.
Bajana ndo nani? Tuna Mdasi haya pale. Ndio.
Haya, kuna lakini tunafahamu tuna golikipa na mirabe minne.
Nani?
Kuna Idris Lai, kuna Ali Ahmada.
Sasa wote tunamfananisha hao wote washatunguliwa na Yanga goli nyingi kabisa.
Lakini ufahamu kwamba mechi ya Yanga na Azam inakuwa ngumu.
Ni ngumu kwao, ila sio sisi Yanga.
Au ndio maana mmekimbia Chamazi?
Sio kama nimekimbia kule, tunaenda kuwaonyesha kwamba uwanja wenu unatakiwa muutumie hivi. Tunaenda kuwafundisha uwanja unatakiwa utumie hivi. Kwa hiyo tumewapa darasa, tumewasa turudi Benjamin Mkapa kuja kuonyesha kwamba nyumbani sisi watu tunacheza ni hivi, tunasaka pointi 3 muhimu tu ili tukae kileleni.
Hamuogopi Pacome Zouzoua?
Pacome yupi? Nimuulize. Yeye huyo Pacome alikuwa haogopi EF kwa sababu anasema wao ni timu kubwa anakuja kucheza na sisi Azam. Je, nimuulize yeye ameogopi EF kwa sababu mimi na EF bado EF na mimi ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia hata nani mafanikio, EF ni mtu mdogo sana kwetu si Azam, lakini amefanyaje na amefanyaje Yanga? Yanga wote tunamzungumzia sasa hivi ambaye anakuja kucheza na mimi.
Kwa hiyo kwa sababu Yanga alifungwa na EF mna hakika pia mtamfunga.
Amemfanyaje? Hata ligi kuu ukifuatilia sasa hivi, ukiangalia timu ambayo imefungwa ni kwa aibu, yaani ni aibu, unajua ni aibu. Ni aibu moja kubwa sana yani. Kwa sababu anasema ana Pacome. Huyo Pacome hakuwepo kwenye game. Tumuone, tusubiri. Tusubiri tuone itachojiri hapo ndani.
Kuna Diarra lakini ile sio pazia.
Diarra atafute kitabu kilichoandikwa mjue zaidi Sopu. Sopu alimfanyaje Diarra wewe Arusha?
Lakini mbona Sopu mchezo uliopita hakufanikiwa kugusa nyavu?
Kwa mchezaji sio lazima kila mchezo ang'ae, unajua. Kwa hiyo hatuwezi mzungumzia moja kwa moja kwamba game iliyopita kung'aa, kwa hiyo game hii pia hatang'aa, no. Tuangalie mchezo wao ujue, tusibishane sana kwamba eti wao sijui nini, tusubiri mchezo sasa ngapi? Tusubiri tuone.
Kwa hiyo nadhani mchezaji ambaye Yanga anamuogopa sana pale Azam ni mchezaji gani?
Wanajua tunaye kijana Sopu pale, anamjua kabisa, anajua bara lake.
Jina Sopu.
Yeah.
Unamjua Sopu wewe?
Sopu namjua kijana mdogo sana kwetu.
Mdogo. Mdogo kiumri, kitimu ama kinini?
Amemwongelea hivyo vyote vile.
Au kimafanikio?
Ukisema kimafanikio hasa huko utaenda mbali zaidi, maana Yanga ni kitu kingine.
Tunaongea mafanikio binafsi ya Yanga na Sopo. Hatuongelei Azam na Yanga.
Ana mafanikio gani?
Yanga tumuongelee Sopo dhidi ya Djigui Diarra labda.
Ni mechi mbili tu ambazo aliwika dhidi ya Yanga. Umeona? Moja ilikuwa ni finali FA, nyingine ile mechi ya Yanga na Azam kwa toka ngapi? 2-2.
Yes.
Ndio alizowika. Lakini baada ya hapo, yani amekaa tu kama kipepeo ambaye anaruka kwenda kushoto kwenda kulia. Hana lolote lile. Kwa sisi tunaye Msonda ambaye FA mara mwisho amewapiga. Hataki kuongelea zaidi wakina Mzize, akina Aziz Ki. Ambaye yeye ukianza kumchukua mchezaji mmoja mmoja kwao kwetu, anayeingia kutoka kuna mchezaji mmoja tu.
Kwa hiyo tuseme ikitokea Yanga mkafungwa na Azam tuwafanyaje labda?
Hatuwezi kufungwa na Azam.
Wewe hapo binafsi tukufanyaje?
Mimi kwanza mimi najiwekea mimi mwenyewe promise kwamba siwezi kufungwa na Azam, kitu cha kwanza.
Sawa, ndio imetokea. Mpira wa matokeo matatu.
Matokeo yapo lakini sijaona kwanza mchezaji wa kunifunga mimi Yanga.
Tukunyoe upara, tukuvalishe jezi ya Azam au tukufanyaje?
Wewe unipe jezi hata Mbeya City aliyeshuka na nishika daraja, lakini kufungwa na Azam haiwezekani.
Aziz, kitu gani kinakupa jeuri?
Kwanza na technical bench ambayo ni nzuri, wachezaji wazuri wenye quality, umeona?
Yes.
Najua Master Gamondi ameshajipanga mbinu zake vizuri kuelekea mechi ya leo. Ameshajua kwamba Azam wanacheza hivi, kwa amesha analyze mechi nzima, umeona, ameshajua kwamba Azam wapo dhaifu sehemu gani na wapo ubora sehemu gani. Kwa unajua kabisa Master Gamondi ameshajiandaa vizuri, wachezaji wameandaa vizuri, kwa kilichobaki wachezaji kwenda kutupa point 3 kwenye pitch.
Yanga anakuambia ana kikosi kizuri. Kennedy, kwa upande wako, labda kwa upande wa Yanga ni mchezaji gani ambaye labda anawapa pressure zaidi ambaye mnamhofia katika kikosi chenu?
Sina mchezaji wa kunipa pressure sababu mshambuliaji, mfano mshambuliaji ndio useme atanipa pressure. Mzize ndio kunipa mi pressure. Konkoni yule Konkoni wa kunipa mi pressure kweli. Konkoni mchezaji wa kunifunga mimi kweli.
Mzize amefunga kwenye Champions League lakini
Ni sawa, hata game ya wapi kule alitufunga, lakini kwa sasa hivi tumejipanga. Ujue ukishafungwa fungwa unaenda kujipanga, unakuwa unamuelewa au unatenda kuchezaji naye. Azam nani Yanga katuonea sana. Kwa hiyo leo hii tunapambana.
Kwa hiyo una imani kabisa Azam atapata ushindi kabisa.
Si yani sio na imani Azam anashinda game hii.
Yanga anasema leo humtoi kwa Mkapa. Sasa wewe una imani kubwa, mfano sasa amefungwa Yanga akufanye kitu gani wewe?
Mfano nimefungwa. Asiwezi ikawa hadi moja kwa moja sababu kimpira mpira una matokeo matatu, ila imani mimi naweka imani. Siwezi ikawa hadi kwamba labda nifanye nini au nini, lakini nina imani, kwa hiyo naweka imani. Siwezi ikawa hadi moja kwa moja kwa sababu mpira unaweza kubadilika.
Una
Japo imani ninayo kama tunashinda.
imani na mchezaji gani labda wa Azam?
Wa pale Azam. Kati na Bajana.
Yes.
Kati na Kamiko. Pale na Faisal. Mbele kule mama. Hey. Kivumbi leo.
Una Mbombo ama una Dube?
Kivumbi leo. Pale Dube namweka benchi.
Kwa hiyo wananchi leo ice cream wanalamba.
Ansamee mchezo. Tuna vijana, tuna vijana.
Imekuwa ni nadra sana kwa mashabiki wengi kukuta wanashabikia Azam, Namungo, Coastal Union. Watu walio wengi utakuta wanashabikia Simba na Yanga, na pengine ukikuta shabiki wa Azam lazima awe ni Simba ama Yanga. Katika wawili, wewe ni shabiki wa timu gani?
Inajulikana. Inajulikana kwa sababu ikicheza Azam na Yanga lazima utanikutana na shabiki ya Azam. Ikicheza Azam na Simba, hapo sasa kivumbi.
Kwa hiyo ni Simba.
Moja kwa moja mimi nakwambia ni mimi Simba. Kwa sababu gani zifuatazo? Mimi hapa leo hii nipo kama Azam kwa sababu anacheza na Yanga, lakini akiwa anacheza na Simba, no, siwezi kushabikia Azam.
Unamwambiaje mwenzio? Maana hapa ni Simba, hapo pia ni Azam. Kwa hiyo mtani una kazi.
Tani sina kazi. Shazoea hao ni watu wa kukimbia kimbia na ama timu moja hata timu nyingine. Hawana uhalisia wa timu yao. Maana wanajua kabisa muda wote hawatakuwa na raha, hawatakuwa na furaha.
Kwa hiyo na kipi cha kuambia labda benchi la ufundi la Yanga, mashabiki pamoja na wapenzi wa Young Africans kuendelea katika mchezo wa leo?
Kwanza kitu cha kwanza kwenye technical bench sana sana Master Gamondi na benchi lake nzima la ufundi. Najua kule Aviki wameshajiandaa vya kutosha, wameshawapa wachezaji mbinu, mifumo yote yote kwa ajili ya kwenda kushinda hiyo mechi. Kwa viongozi wenyewe wameshafanya kazi yao. Mashabiki leo sasa ndio tuna jukumu Kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia timu yetu ili tupate point 3. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Young Africans tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia soka safi kabisa la dhidi ya Young Africans na Azam FC ili tuzidi kuchukua point 3 na kujikita kileleni zaidi.
Uwanjani utakuwepo?
Lazima nifike.
Sawa. Turudi kwa upande wa Kennedy, una kitu gani cha kuongea kama hamasa kwa upande wa technical bench ya Azam, lakini mashabiki na wapenzi kuelekea katika mchezo wa leo?
Kwa technical bench kwanza ningependa kuambia tusikamie. Je, tukikamia game tunaiharibu. Kama ukitazama game ya nyuma ile tulikamia sana mpaka ikawa sasa ishaharibika, kati pale wakavurugika, mchezo ukavurugika mpaka unaona tuje kufungwa dakika za mwishoni. Kwa hiyo kwa benchi la ufundi niwaambie tu tusikamie, ila kwa mashabiki pia niwaambie akaribie Benjamin Mkapa, sababu mashabiki unakuta hawafiki, lakini tukishashinda pale nje unakuta wapo wengi. Ila ndio hivyo, shauri wafike uwanjani pale waje kushuhudia ushindi, sio chini ya goli 2 leo mtu anakufa pale.
Pressure ya kuelekea Dar es Salaam Derby imekaje?
Pressure ni kubwa. Pressure ni kubwa. Tunawaheshimu Yanga kweli, pressure ni kubwa.
Sawa, na wewe tutakukuta uwanja wa Taifa?
Mapema sana niko pale.
Sawa, karibu sana Dozen Selection.
Asante sana.
Okay, sawa. Kwa upande wako Samuel, pressure imekaaje kuelekea katika mchezo wa leo?
Ukiangalia leo ni Mzizima Derby, naita?
No.
No.
Dar es Salaam Derby.
Si ndio zaidi ya Yanga na Azam FC.
Yeah.
Kweli ni mechi ngumu. Ukiangalia ni dabi ya watu wa Dar es Salaam. Unaona? Yanga Africans wapo Jangwani, Azam wa Chamazi, Mbagala kule kama unaenda wapi? Kama unaenda kwa Makonde. Kwa sisi tuko mjini, kisha tushazoea.
Yeah.
Sisi tushazoea dabi, tumezoea nyingi sana. Kwa Azam hatupi pressure sana. Maana ukiangalia mechi ya mwisho FA tumempiga. Kwa tumeshazoea hizi pressure. Nzidi tu ya kuwapa motisha wachezaji, viongozi, technical bench kwenda kuchukua pointi 3 muhimu leo.
Sawa, nikaribishe pia sana Dozen Selection.
Oh, shukrani sana.
Sawa. Ni mashabiki kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa upande wa Azam FC ambapo tunafahamu leo kutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Azam watashuka dimbani wakiwa wageni wa Dar es Salaam Young Africans majira ya saa 12:30 za jioni. Kushukuru sana wewe ambaye ukitazama Dozen Selection, usiendelee kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Naitwa Malkia wa Soka, niko na Kennedy pamoja na Samuel, nyuma ya kamera amesimama J to the World. Nikaribishe sana na endelea kufuatilia Dozen Selection.